Siku hizi mbili tumekuwa tukizungumzia swala la Feisal Salum kuondoka katika klabu ya Yanga, na hii ni baada tu ya kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Suluhu Samia, kuzungumzia swala hili na kuliingilia kati kutokana na mgogoro ambao ulikuwepo mkubwa kati ya klabu ya Yanga lakini pia na Feisal Salum kutokana na uvunjaji wa mkataba, ambapo mwanzo Feisal alihitaji kuvunja mkataba na klabu ya Yanga kwa kutoa zaidi ya shilingi milioni 112, ikiwa ni milioni 100 kuvunja mkataba, lakini pia milioni 4 ya miezi mitatu, kwa maana mshahara wake ukijumlisha hapo ni milioni 12, ukijumlisha milioni 112. Lakini still bado mambo yaliendelea kuwa mabaya tu kutokana na kutokubaliana katika zile terms za mikataba. Sasa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano kutoa tamko ama kuiomba klabu ya Yanga baada ya wao kumuomba pia mama kuhusiana na kupewa eneo la kuongeza katika eneo la Kaunda pale Jangwani, Rais naye alimuomba rais wa klabu ya Yanga kwa maana Engineer Hersi waweze kulimaliza swala hili la Feisal naye aweze kurudi kucheza mpira. Sasa wamekaa majuzi hapa na nimekuletea taarifa hiyo kuhusiana na kikao chao, lakini kubwa zaidi ni klabu ya Yanga Africans wamefikia makubaliano na kuachana na nyota Feisal baada ya kukaa katika mgogoro wa muda mrefu. Tunajua sasa klabu ya Azam inatajwa kukubali kumnunua nyota huyo raia wa Tanzania kwa dau la shilingi milioni 270, dau ambalo litalipwa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza italipwa shilingi milioni 150 na awamu ya pili watalipa shilingi milioni 120. Kwa hiyo awamu hizi mbili zote watalipa. Sasa haijajulikana watalipa kwa muda gani, katika kipindi cha muda gani, miezi 6 ama nusu msimu, na baada ya nusu na msimu kumalizika, ama watalipa kwa kiwango ipi, lakini zitalipwa fedha hizi katika awamu mbili, kwa maana milioni 150 na milioni 120, kwa maana milioni 270. Bado tunaendelea kujua atakuwa analipwa shilingi ngapi akiwa Azam Football Club, kwa sababu lazima nikupe update kama hizi uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea juu yake. But katika story za mwanzo ama katika hatua ya mwanzo ni kwamba Feisal Salum ataelekea katika klabu ya Azam kwa dau la shilingi milioni 270 na kuachana na Yanga. Sasa ule mgogoro ambao ulikuwepo sasa hivi umeisha, lakini pia hata zile story ambazo zilikuwa bado zinahisiwa sasa hivi zimeisha, kwa sababu tayari ni kama kila kitu kiko wazi kwa sasa kuhusiana na Feisal Salum, lakini pia kuhusiana na klabu ya Azam ambayo wameweka mkono na kuweka fedha mezani kiasi cha shilingi milioni 270 kwa wananchi, kwa wanajangwani. Kwa hiyo tutegemee kuona mabadiliko mengine. Kama Feisal anaondoka, tuone klabu ya Yanga watamleta nani ambaye atakuja kureplace nafasi yake, kwa sababu tumeona katika mechi za hivi karibuni kuna sehemu kama bado kuna pwaya, kuna uhitaji mkubwa sana wa attacking midfielder kama Feisal. Sasa ngoja nikukumbushe kidogo kuhusiana na comment ya shabiki mmoja. Yeye anasema kwamba kama Feisal ataenda klabu ya Azam kwa kununuliwa zaidi ya shilingi milioni 270, vipi kuhusu fedha zetu ambazo tumechanga zile za kwenda kasi? Inakuwaje sasa? Tunarudishiwa ama ndo? Watu wazungumzia fedha ambazo walizitoa kwa ajili ya kumchangia Feisal kwenda CAS, kwa maana ya kupeleka kesi dhidi ya klabu ya Yanga. Sasa kama atanunuliwa kwenda Azam, vipi kuhusiana na hizo fedha? Okay, comment yako bana. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore. Now I'm out.